Majina naitwa Koech, PA wa Mheshimiwa Arama. Hapa tuko kwa ofisi ya NGCDF Nakuru Town West kwa ofisi ya Mheshimiwa Arama. Koech, mimi ndio PA wa Mheshimiwa Arama. Leo Mheshimiwa Arama na kamiti yetu ya CDF wanapeana bursary forms ya secondary school, both day and boarding. Na hii process wazazi wa tumeorganize in a way enye kila ward watu wa Kaptembwa wako na desk yao, London Ward wako na desk yao, Shabab wako na desk yao, Mwariki wako na desk yao, Kapkures na Barut, kila ward iko na desk yao, na tumeassign officer mwenye anashughulika na hiyo ward. And then what we have done, Mheshimiwa Arama amepanga in a way, mzazi akikuja tu a few requirements, form haipelekwi kila pahali, haiende kwa chief, haiende kwa shule, lakini inamaliziwa hapa. Requirements ni kidogo tu, ID itatusaidia kwa identify huyu mzazi ni voter ya wapi. Alafu pia tuwe na report form, tuwe sure hii mwanafunzi ako kwa shule, tuwe na fee structure ndio itatusaidia. Alafu kando ya hiyo pia tuwe na birth certificate kuhakikisha hii mzazi na hii mtoto ni they are related. And then pia in case kama mtoto ni PWD, akijaza anapewa 100%. Kuna swali wazazi wengi wameuliza wale watoto wa grade 9 wenye walifanya mitihani. Mheshimiwa Arama amepanga in a way results ikitoka au watoto pia wakiitwa kwa mashule pia bursary yao imekuwa catered for. Lakini so far so good, kuanzia 8 tangia tuanze up to 9, around 9 tumepeana forms karibu 300 na wazazi wanaendelea kukuja.
Hii shughuli itakuwa kwa muda gani?
We intend to do it around 10 days kuhakikisha wazazi yote ya this week na the whole of next week kila mtu amepata form, amesaidika.
Kuna wale ambao walikuwa wanaulizia pale, is there a way hii shughuli inaweza kuwa digitized?
Aya, tumejaribu but tunaendelea, but so far tumerealize wazazi wetu wengi, ukienda hapo Kaptembwa, wazazi wengi wa soko Mchinga, wale watu yetu wa huko chini Bonda Mali, unajaribu kuwaelezea hiyo hawaielewi ni nini. So the best thing, wacha tuendelee hivi, along the way maybe tutafikia hapo.
Hiyo digitization ni kama kufanya vipi? Maybe kidogo unaweza guzia.
What you are talking about ni kufanya hii kitu online, eh? Yenye hii forms mzazi anajitolea, anajaza, inatumwa online, but you realize our community, most of the people hatujafikia hapo. So we feel comfortable, we do what we have been doing for now. But along the way, if Mheshimiwa Arama na timu wakiona imetoshea hapo, then we can go that direction. Yeah.
Kwa wale wazazi wa grade 10 naona pia ni kama wako na wasiwasi, au mnawasaidia vipi?
No, we have explained. Tumesema for now, ile forms wazazi wenye wanachukua form ni form 2, form 3 and form 4. Wa grade 10 we have assured them. Na Mheshimiwa Arama has factored in hao watoto results ikitoka, wakipata mashule forms yao itakuwa ready na pesa yao itakuwa ready. Yeah.
So hapa kwa ward, wale wazazi wote wa each ward ya hapa Nakuru Town, Town West, wote wanakuja wanaserviwa hapa.
Hapo maybe hata tukiangalia ndio iwe rahisi, wala yote yenye forms yenye imejazwa yenye iko ready, tumetengeneza box yenye tunaweka hizo. Haya, ukiona hapo ni Rhonda Ward, ukisonga hapo ni Shabab Ward, ukitoka Kapkures, Kaptembwa, unaona niko na staff kila desk. And then tukisonga hapo, ukikuja upande huu pia niko na London Ward, niko na Barut Ward. In a way kila ward iko na staff yake. And what we are doing, mzazi akikuja kuchukua form ndio iwe rahisi hata sisi kutrack. Tumetengeneza in a way tunajua form serial 001 wa London Ward, mzazi ni nani, simu ya mzazi na sign, so that we avoid a situation yenye mzazi anasema form yangu imepotea, we can be able to track easily.
Na hizi issues za kuuza bursary sijui kama mmezi encounter upande hii.
Kwetu what we are doing hapa, form ni free, hakuna bursary inauzwa, na tumeambia staff wetu, and Mheshimiwa Arama is so strict to a level, ukipatikana na hiyo ujinga ni kwenda nyumbani.
Na kuna wale wazazi ambao wanachukua bursary ama mtu anasema ametumwa na mzazi anachukua hiyo bursary anaenda kufanya nayo biashara.
Hapana, hizi form ziko serialized, yenye kama tumepeana form 007 ya London Ward, uwezi ukafanya photocopy because iko na serial na ni ya London Ward. So mtu akichukua na kitambo tukupe, Lazima utupatie ID, utupatie resource slip, fee structure, all these requirements. So there is no way, hakuna form tunapeana bila documents.
Kwa hivyo hakuna wastage ya documents, sijui mtu anachukua.
We are trying to take care also of our documents in a way. Hatutaki tupeane stationery yenye watu wataenda kutupatupa huko nje. That is why lazima ukuje na document, tukupe form, chasie hapa, you don't even need to go with it. Unamalizana hapa, unatuwekea hapa, and then from there ngoje Mheshimiwa Arama awapatie pesa, God willing by January watoto waendelee kusoma.
Haya, ujumbe wako kwa the community at large wa Nakuru Town West.
Mheshimiwa Arama anasema kazi kubwa saa hii ni tusaidiane. Ikifika siasa tutaongea, lakini Mheshimiwa Arama ni kusaidia community. Aliomba kura, watu wamemsaidia mara tatu, na kazi yake itadetermine kama atapewa mara ya nne. Lakini all indicators that we are talking iko four term, God willing, ya Mheshimiwa Arama. Yeah.
Thank you, thank you.
Thank you so much. God bless.
Kwa majina anaitwa Lucy Wanjiru, natoka sehemu ya Mwariki hapo Pembe Mbili, Ronda Ward. Sasa kwa shughuli ya leo tumekuja, mheshimiwa wetu ametuitia basari na tumeona ni shughuli inaenda vizuri sana. Iko kuna mpangilio. Kwa siku ya leo tumeshukuru tu sana juu hakuna msongamano, kuna mpangilio mzuri, yani umepokelewa tu vizuri. Sasa shughuli ya leo imeenda vizuri sana, tumeshukuru juu mheshimiwa amekuwa akitupea basari. For sure kama mimi mtoto wangu amesoma tangu form 1 na hii basari ya Mheshimiwa Arama nao karibu kumaliza, na tunamshukuru tu sana, Mungu azidi kumbariki. Pia tunashukuru sana kwa sababu mpaka za university niko na mtoto alijoin na bado alinisaidia na mtoto akaingia. Ya tumeshukuru tu sana kwa shughuli hii ya leo sana, na tungependa kumshukuru, tungependa tu hatulie tu hapa hapa juu hapa ni pahali tunaweza kumfikia. Hata ukiwa na issue yoyote unaweza mfikia. Ukiwa tu na shida yoyote ukikuja uangalie mheshimiwa, ofisi yake inakuanga open throughout. So tunamshukuru tu sana, tungependa Mungu azidi kumbariki.
Hivi leo nachukua basari ya ipi hivi leo nachukua?
Sorry?
Ni basari ya nini unachukua leo?
Basari ni ya secondary ndio tunachukua leo, na tukauliza kuhusu junior secondary, akatuambia juu bado hatujaelezwa kwa mahali watoto wanaenda. Tukielezwa mwelekeo ambao watoto wanaenda, tutarudi na atatupea basari. Ametuambia pesa za junior secondary zimetengwa, so kukiwa na mwelekeo na kuwe na njia tuone mahali wanaelekea, tutarudi tu hapa bado na atatupea.
Hii kuelekea unamaanisha mahali ataitwa. Kwa hivyo wako ni kama ni wa grade 10.
Yangu niko na wa grade 10 na wa saizi ni wa junior secondary. Niko na wa secondary na niko na wa junior secondary. Yeah. Tume sana. That is why tumeamkia hapa. Tunajua hajawahi tuangusha. Mheshimiwa Arama hajawahi tuangusha. Iko vizuri tu sana, tuko free, iko soft tu sana, hakuna mahali tumekwazika, yani tuna directiwa tu vizuri, watu wake wanatupokea tu vizuri, tumeshukuru.
Hii design ambao wameweka kwamba unapata kuna ward zote hapa mara moja. Unapata kuna ya kila ward hapa Nakuru Town West. Unaona hiyo mpangilio ikiwa vipi?
Hiyo mpangilio iko vizuri sana juu hakuna mchanganyiko. Yani wewe ukikuja unaambiwa ward yako ni hii, unaenda kwa line ya ward wako. Sasa ndio maana unaona hakuna msongamano wa watu juu kila mtu anaenda kwa ward yake. Yani kuna mpangilio kabisa. Tumeshukuru sana. Kuna mpaka space. Yeah.
Kuna jamii ambao walikuwa wanaulizia kama inaweza kuwa online. Unafikiri hii online inawezekana kwa sasa?
Kwangu mimi kibinafsi ningependa kwa sasa hii process iendelee tu hivi, online itakuja tu baadaye. Unajua sasa si wengi wako na hiyo nini ya online. Wazazi wengine hawana hata hizo simu za kuingia online, unaona, ya smartphone, wana smartphones. So hii ya hapa ni open, unaona, unakuja unapewa fomu unajaza na unaiacha tu hapa. Na sasa umeona hii process tumeambiwa inaenda almost one week. So mwenye hata kuwa amefikiwa na hii habari the whole of this week, unaona atakuwa ataweza kuja na aweze kujaza basari. Yeah.
Kwa hivyo unatuashua kwamba ukija hapo unakuwa assisted easily kuliko kutumia pale online.
Exactly, yeah. Na kwangu mimi sijaijaza fomu ikakosa kupita. Sijaijaza fomu ikakosa kulipiwa fee. So ninashukuru tu sana. Hata ukiona nikiamkia hapa ni juu najua ni kitu sure bet. Yeah. Na hata mimi nashukuru sana Mheshimiwa Arama na azidi. Exactly.
Kwa majina naitwa Justus Mutali Michira, Kapkures Ward, Kapkures location. Yes.
Shughuli ya basari iko vipi?
Bursary iko sawa, mheshimiwa ametusaidia kwa hii miaka yote. Mimi watoto wangu wote wao wanapata bursary kwa mheshimiwa. Tunamshukuru sana kwa sababu anatusaidia Nakuru Town West. Yes, he's a man of the people. Yes.
Hivi leo unachukua basari ya nini?
Mimi nachukua bursary ya mtoto wangu anasoma Naivasha Girls form 4. Ndio nimeshasa nataka kurudisha na ningoje mheshimiwa atusaidie. Yes.
Vile umefika hapa kwa mheshimiwa, unaona shughuli hii ya basari iko namna gani?
Shughuli iko mzuri, naona imepangwa mzuri, PA wetu amepanga mzuri, kila ward imewekwa mahali ya kuchukua, hata hakuna line mrefu, ni kuchukua tu form na kujaza na kupeana na tuende nyumbani. Yes.
Asante sana.
Yeah, asante sana.
Rushio, okay, unaona, enda ukuje nazo siku ya kuni, si ni ya kuni, ujaze ni form iko na page.
Kwa majina ni Elijah Motama Matoka kutoka Barut Ward, Nakuru Town West. Tuko hapa siku ya leo kwa hizi ofisi za CDF ambazo tumekuja siku ya leo kuchukua fomu za basari, na hizi basari kwa ukweli zimetusaidia sana. Mbunge wetu ambao ni Samuel Arama hana ubaguzi wowote. Ukitaka kile ambacho utahitaji utakuja kwa ofisi zake, iwe ni kitambulisho umepoteza, iwe sana sana, lakini wakati unahusiana na basari ukija hana ubaguzi wowote. What I'm trying to say is this: Arama ni mbunge ambaye ametusaidia sana. Kwa mfano kama sasa hii msichana wangu anaelekea kidato cha 4. Tangu aanze kuwa form 1 to form 4, right now she's going to form 4. Sana sana ule mzigo huwa anapunguziwa na Arama ni mwingi. Zile kidogo ambazo napata vibarua zangu nikija nikiongeza na basari ambayo Arama anatupa zinatusaidia, tunapunguza mzigo wa school fees. Na huwa nahisi wale wazazi ambao wamequalify wasije wakapuuza. Ukiambia kwamba kuja chukua form, njoo kwa hizi ofisi za CDF, hakuna chochote ambacho unalipa, njoo fill the forms. Ukiwa na kitambulisho chako kinaonyesha kwamba unapigia kura Nakuru Town West, kuja na birth certificate ya mtoto, kuja na fee structure, kuja na ile report card ya mtoto. Ukiona hizo form zote, ukifill hizo form, hakuna vile zinaenda skuli ati muhuri upigwe, hapana, zinashughulikiwa hapa hivi, unaweka kwa box, alafu zile shughuli zinafanywa, alafu ukifaulu unapata basari yako na bado utakuwa umesaidika.
Hivi process ya leo unaiona ikiwa namna gani tangu uje asubuhi?
Tangu nije asubuhi process ya roho iko sawa kabisa. Tunashukuru sana. Na tunashukuru Mheshimiwa Arama, Mungu amjazie, azidi kumuongeza nguvu, azidi kumpa afya njema ili azidi kusaidia wanyonge na wale ambao wanahitaji services zake.
Kuna wengi pia walikuwa wanasema hii shughuli maybe iwe online. Unaona changamoto ya kuipeleka online ni kama zipi wewe kama mzazi?
Kusema kweli, ukisema ati online, mambo ni mingi ambayo yanafanyika online. Lakini ukija physically ujaze form zako, wale ambao wanashughulika waziangalie, waziperuzi vizuri, waone ziko sawa, uweke pale kwa box, ungoje ile siku zinafanyiwa kila kitu ambacho kinafanyiwa zinafaa kufanyiwa, itakuwa rahisi kuliko kukua online. Na ukienda pale online bado unatumia pesa, unatumia maybe zile bundles ama uende kwa cyber bado unatumia. Lakini hapa ukiwa hapa unapewa form, hakuna photocopy ambayo unapigwa, kila kitu ambayo ukiwa na zile form zako zinafanywa hapa hivi, zinawekwa kwa box, alafu unangojea ile siku majina zitawekwa kwa notice board. Ukiangalia mzazi wako kama yani mwanafunzi wako umequalify, kila kitu kitoka iko sawa. Kwa hivyo afadhali uje physically, hata ikiwa ati uko mbali bado siku ziko. Tunaomba wale wazazi ambao wanatusikiza saa hii, kama hawajakuja kuchukua forms ama hawana ripoti, waje kwa hizi ofisi za Arama za CDF, waje wachukue form wajaze, alafu kila kitu itakuwa kiko sawa.
Pia vile vile wito wako ni upi kujumuisha ward zote mahali pamoja?
Kusema kweli, manake hii ndio central point ya CDF offices. Inaweza kuwa iko sawa, manake si unajua sasa kila ward hapa hivi, kila ward ina desk yake. Kwa sababu ukisema ati labda London ward wachukulie huko wajazie pale, hiyo pia inaweza leta kizungumkuti. Ndio kwa sababu kila ward zote ziko hapa hivi, wanafunzi yani wazazi na wanafunzi wote waje wajaze form zake kwa central point. Inaweza kuwa iko rahisi kila kitu, alafu ukijaza form kiweka pale itakuwa iko sawa. Nashukuru sana, asante.
Hapo ndani.